Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ndugu zangu, na wakaribisha nyote mnaendelea kufuatilia masomo ndani ya channel ya Dr. Sebuse. Ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea channel hii au subscribe, na kuomba subscribe, like na comment kuendelea kujifunza, kupata maarifa atakaweza kusaidia katika maisha yako. Wale wote wenye kusumbuliwa na maradhi, iwe ni maradhi ya uchawi au maradhi mengine haya, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na wape tahfifu katika maradhi hayo. Leo nimekuja na mada jinsi ya kumfunga mpenzi wako kwa kutumia fimbo ya kipofu. Maajabu ya kumtuliza mke ama mume asitoke nje ya ndoa kwa kutumia fimbo ya kipofu. Maajabu ya fimbo ya kipofu kumtuliza mke ama mume asitoke nje ya ndoa. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ndugu zangu, fimbo ya kipofu ina maajabu mengi. Fimbo ya kipofu ina maajabu makubwa sana kwa wale wenye kuzingatia. Fimbo ya kipofu ina uwezo wa kumpiga adui na kumfanya apofuke kabisa macho yake. Ikiwa kuna adui yako anakusumbua, anakuchezea, hii fimbo ya kipofu inayotumika kumuongoza kipofu ni silaha kubwa sana juu ya kumpiga na kumwadhibu adui. Allahu Akbar. Hii fimbo ina mambo mazito sana, mambo makubwa sana. Lakini fimbo hii unaweza ukaitumia kama limbwata. Unaweza ukatumia kama limbwata la kumfanya mumeo, mpenzi wako au kipofu kwako, asimuone mwingine. Nyakati zote awe ni mwenye kukuwaza wewe na kukufikiria wewe na kuifikiria familia yake. Asiwe ni mtu wa kutangatanga kiguu na njia kuruka huku na kule. Awe ni mtu mwenye kutulia. Hii ni fimbo ya kipofu. Ndugu zangu, wale wenye matatizo mbalimbali, basi mtanipigia simu kwa namba zangu 0763311206 ama 0765840681 ama kwa namba yangu ya tele 0684150612 ama unaweza ukanicheki WhatsApp kwa namba zangu hizo 0657929022. Ndugu zangu, fimbo ya kipofu ina mambo makubwa sana, mambo mazito. Nikaonelea somo hili nije kuwapa ndugu zangu kwa urefu ili watu wapate manufaa. Kumekuwa na kesi nyingi sana, kumekuwa na kesi nyingi sana katika masuala ya ndoa. Watu wamekuwa hawatulii, watu wana ndoa zao, maskini ya Mungu. Watu wanalia kwelikweli, watu wanalizwa kwelikweli, na watu wanatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kumhangaikia mwanaume. Wanaume ndio wamekuwa ni mtihani sana sana katika masuala ya ndoa. Kesi nyingi sana za wanaume. Lakini pia na kuna wanawake, baadhi ya wanawake wamekuwa na matatizo hayo ya kutotulia katika ndoa zao. Sasa wewe ambaye umekumbwa na tatizo kama hili, usihangaike, usilie. Dr. Sebuse nimekuletea somo hili la kutumia fimbo ya kipofu. Ile fimbo ambayo anatumia kipofu katika kujiongoza, basi ile ile fimbo unaweza ukaitumia kumfunga mumeo ama mkeo asitoke nje ya ndoa.
Na hata kama alikuwa ni mcharuko wa namna gani, hatulii katika ndoa yake, yeye kiguru na njia huku na kule, lakini kwa kutumia fimbo hii ya kipofu atatulia. Utafanyaje kufanya hivyo? Naomba unisikilize. Uja subscribe, like na comment ili uendelee kupata mambo mazito kutoka katika channel hii. Unachotakiwa kufanya, nitaelekeza mambo mawili. Nitaelekeza njia ya kumwekea kwenye chakula na nitaelekeza njia ya kumfunga kabisa. Hii ya kuweka chakula ni kama limbwata. Sasa hii njia nitaelekeza ya kumfunga kabisa na nitaelekeza kumpa limbwata, basi hii awe na upofu kwa wengine, asione kabisa wengine, yeye awe ni mwenye kukuona wewe. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Hii miti ina siri. Sasa unachotakiwa kufanya, hebu chukua ile fimbo ya kipofu. Hii fimbo ya kipofu ile, hebu isage vizuri, kwangua vizuri unga wake ule. Ukipata ule unga wake ule, hii ni limbwata sasa naelekeza. Ukipata ule unga wake, tafuta dawa hizi za mapenzi. Tafuta kifaulongo, tafuta kalilila. Unanipata vizuri? Hebu andika. Tafuta kifaulongo, tafuta kalilila, tafuta itinginya nguru ama itandula. Andika dawa hizo. Tafuta chababila. Andika dawa hizo ndugu yangu ambao unanifuatilia. Nimekuambia tafuta kifaulongo, tafuta kalilila, tafuta chababila, tafuta itinginya nguru. Hizo dawa unazokutajia, tafuta na msekela. Hizo dawa hizo tano zinatosha. Kifaulongo, kalilila, itinginya nguru, chababila na msekela. Hizo dawa tano tafuta hizo, changanya na huo unga unaotokana na fimbo ya kipofu. Changanya kwa pamoja, tengeneza chakula kizuri, weka manuizi, weka hiyo dawa kwenye chakula. Weka manuizi, mimi fulani bini fulani, naweka dawa hii kwenye chakula, namfunga mume wangu awe na upofu wa kuwaona wengine, anione mimi kama mke wake, ajue thamani yangu kama mke au ajue thamani yangu kama mume, anisikilize mimi, anipende mimi, anijali mimi, aniheshimu mimi kama mpenzi wake, kama mumewe au kama mkewe, aniheshimu mimi. Kile nitakachomwambia anisikilize, anipende, mapenzi ya juu, utaweka na mengine yote, hata kama utakula naye. Wallahi wabillahi, nakwambia ndugu yangu, hii dawa ina miujiza mikubwa sana. Fanya katika heri. Na ndio maana hapa naelekeza, nimeamua kufunguka huku, najua kuna wabaya wengine hawa ambao hawataki kuoa, wauni wauni tu. Nimeelekeza, nimetoa hivi, lakini wewe utakaifanya kwa njia ya shari, basi shauri yako utalipwa na Mwenyezi Mungu. Lakini mimi sijaelekeza katika ubaya, mimi nimeelekeza katika heri, lengo ni kuwasaidia watu. Sijaweka password yoyote hapa. Lakini kuna wabaya ambao wenyewe kazi yao ni kudangadanga tu, kuchukua waume za watu, na watakwenda kufanya hivi. Wewe ukifanya hivyo kwa njia ya kufanya ubaya, kuchukua waume za watu au kuchukua wake za watu, itakula kwako. Usije ukamfanyia mke wa mtu dawa hii, ni shida. Utalipwa na Allah kwa wewe unayafanya. Usije ukamfanyia mke wa mtu au mume wa mtu, maana kuna watu wabaya. Ndio maana vitu vingine huwa tunaficha, lakini mimi sielezi katika ubaya, mimi nimejaribu kueleza katika wema, kwa sababu watu wengi wana mitihani na tunakutana na mitihani mingi sana katika kazi hizi tunazozifanya, na kazi nyingi asilimia kubwa zimekuwa ni matatizo katika masuala ya ndoa. Kwa hiyo nimeleta darasa hili, lengo ni kuwasaidia wanandoa, sio watu wengine hawa ambao wanafanya ujinga ujinga. Kwa hiyo ukifanya ujinga kwa kutumia elimu hii ninayokupa, basi wewe utalipwa na Mwenyezi Mungu. Umetumia katika shari, mimi naelekeza katika heri, wewe utatumia katika njia zako, utalipwa na Mwenyezi Mungu. Utafanya ubaya, utalipwa wewe. Mimi natumia katika heri, naelekeza katika heri hapa ili watu wanufaike. Weka katika chakula, weka manuizi ya kunuia namna ya kumdhibiti mmeo au mkeo atulie. Nakwambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata kuona maajabu makubwa.
Sasa hiyo ni njia ya chakula, njia iliyoelekeza. Lakini njia ya pili sasa hii ni ndo kabisa unamfunga kabisa. Hii ni hatari sana. Hata kama alikuwa analukaluka vipi, hapa kiboko. Hebu chukua ile fimbo ya kipofu, tafuta na kitambaa cheupe. Tafuta fimbo ya kipofu na kitambaa cheupe, chukua na yale magamba, chafuta na magamba kakabunorwa. Tafuta na magamba kakabunorwa. Chukua na magamba kakabunorwa, tafuta na nguo yake yoyote, kipande cha nguo yake, na yale magamba kakabunorwa utachanganya. Ukishachanganya kwa pamoja, basi utafunga katika kile kitambaa cheupe, lakini hakikisha unatafuta na lugobi ama luchacha. Tafuta lugobi ama luchacha, lakini hakikisha unafunga kwa zile lugobi, utafunga kwa mafundo 7. Kila fundo utakaposema utafunga, utasema mimi namfunga fulani mume wangu, namfunga kokote atakapokwenda, atakapozunguka, basi awe ni mwenye kunifikiria mimi, wote wengine wote asiwaone, anione mimi, mimi ndo namuongoza, mimi ni kama mkewe, mimi ni kama mumewe, anisikilize mimi, anipende mimi, anijali mimi. Utaweka na maneno mengine yote unayojua wewe. Utafunga luchacha ama lugobi mafundo 7. Baada ya kufunga hivyo, kile kitambaa chako cheupe utakuwa umekifunga, si ndivyo? Kwa kufunga utachukua ile lugobi na luchacha, utaenda kuifunga pale katika hiyo kamba, katika hiyo fimbo ya kipofu pamoja na hicho kitambaa cheupe. Baada hapo nenda kazike mlangoni, kazike mlangoni, kwenye mlango wako, au kama unashindwa mlangoni, nenda kazike kaburini. Ndugu yangu, utapata kuona maajabu makubwa sana. Hatoki nje ya ndoa, hatoki nje ya ndoa. Hata kama alikuwa mcharuko wa namna gani, atatulia. Alikuwa ni mtu wa kuzunguka zunguka, kuzurura, ukitoka naye anatoka, atatulia. Kwa ndugu zangu, nimeleta somo hilo, lengo ni kuweza kuwasaidia wale wenye kukutana changamoto kama hizo. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu, mtumie masomo haya katika nia nzuri, sio nia mbaya, kwa sababu mimi hapa naelekeza, natoa masomo katika heri, sijaweka password yoyote, sijafunga. Lengo ni kuweza kuwasaidia watu. Ikiwa una matatizo mbalimbali ya maradhi, unahitaji dawa, unahitaji tiba, uko nje ya nchi ama uko ndani ya nchi, basi utawasiliana nami Dr. Sebuse kwa namba zangu 0763314206 ama 0765840681, 0684150612, ama unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa namba yangu 0657929022. Na kuomba subscribe, like na comment ili kuendelea kujifunza na kupata maarifa mbalimbali. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.